Yatsia khulola mwana wabo, Lumbo yatsia khulola mwana wabo, oyo wikure, oyo alilanga, oyo wikure, oyo alilanga, alilanga.
Twende, twende, twende sasa. Twende tuingie. Tukishafika pale.
Hey, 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 babu.
Eh, babu. Ah.
Habari za Nairobi babu. Ah, kijana mimi naona kijana ashakuwa.
Babu, babu ndio huyu tena. Ashakuwa mzuri sasa.
Sasa hivi kijana, habari ya mna Nairobi.
Babu sasa.
Nzuri.
Uko fresh kabisa. Sasa hivi ukarekebika ile tabia yenye yangu alikuwa analia yule.
Fresh kabisa. Karekebika baba. Baba sasa sikiza.
Naam.
Mimi nimeshapanga kijana naenda kuendesha ndege.
Yaani ile ndege ile plane ile yenye majuu ile.
Ndege sasa baba.
Yaani kwenda Marekani moja kwa moja.
Kijana anaenda kupaa juu.
Sasa hivi sikiza nikueleze kwa taarifa ya kwako.
Mambo tena nishapanga kila kitu.
Kwa mimi naona sasa hivi wewe taarifa ya kwako una mambo mengi sana.
Kabisa baba.
Sasa hivi nikatoka Mombasa njaa yo, tumbo yenyewe yaitisha.
Ah. Babu nalia njaa.
Njaa hii tumbo hii wewe fanya yani zile minyama zaanza kuguruma zile.
Fanya hivi. Wewe si unajua yule mama mwenye kibanda yule pale?
Ndio, namjua.
Ah, twende tukamchukulie pale babu chakula tu pale.
Yaani pale pale kwenye kibanda
Upate
Ndio.
kuna vyakula vile.
kitu.
Tashiba kweli kweli.
Fresh kabisa. Sasa tu tuende kule kule.
Twende baba.
Fresh kabisa.
Twende twende.
Sasa hivi mimi babu mimi nakwambia mimi katoka Mombasa kule nakwambia njaa mimi.
Ah, sasa ukifika pale babu mambo iko sawa.
Mambo shwari, mambo fresh. Umesema kule kwenye kibanda mambo fresh kule.
Hakula.
Yaani vyakula viko.
Iko viko. Because
Yaani vyote hivi.
nyanya siko, maembe, mandizi.
Naam.
Mandazi.
Baba vitu zote.
Yaani kila vyakula vile vya matunda vile vile mimi navielewa vile maembe, yani vile maembe, yani mandizi yale.
Vile mpaka vyenye vimepikwa. Ah, twende baba.
Sasa hivi mimi kakuelewa.
Twende. Ai, sasa tushafika baba.
Sisi tukafika. Tushafika hapa hapa.
Wacha tusubiri nini?
Subiri mhudumu mwenyewe.
Tusubiri mama mwenyewe mwenye kibanda aje.
Sasa hivi wao wamaanisha mimi niketi hapa hapa.
Hapa hapa baba. Ah, kaa hapa.
Sasa hivi mimi fresh kabisa, mimi naelewa kawaida wewe ushasema.
Wacha mimi sasa aje nikam. Ya, hebu angalia angalia mama, angalia mama.
Sasa hivi yani umesema hapa hapa sasa, yani kila kitu
Yo, jo.
Tushafika.
yani hamna
Shafika huyo hapa.
Tushafika baba. Ah.
shida sasa fresh. Ah.
Mama kama kawaida. Si unajua mimi mwenye mzee mwenye madeni zake ulipa tu kawaida.
Ah, leo na hapana.
Ah, usifanye hivyo mimi.
Sasa hivi tena mama kakataa.
Umenizoea.
Mimi nimekuja na babu bwana anasikia njaa.
Sasa babu mwenyewe umekuja naye basi ana miela.
Sasa hivi miela mimi nikatoka
Babu katoka Mombasa.
Sasa watu wa pwani wale ndio wako na pesa.
Mombasa yani kule mashambani.
Huu babu siku moja nilikuwa Mombasa, akanipeleka kwenye kiwanda kingine kia kahawa.
Naam.
Babu alinipa mpaka nilitoka tumbo lilikuwa limevimba baba.
Sasa hivi babu, kumbe wewe mimi naona huwezi sahau shida wewe. Wewe si
Tumbo langu lilikuwa limevimba kwa sababu ya kukula chakula.
yani kushiba yani nipeleka fresh.
Haya, babu wacha wakupe ndizi, wacha wakupe ndizi moja.
Wanipe ndizi.
Mupe ndizi babu akulange.
Sasa hivi nao.
Ah.
Eh, ndizi moja nao ungemnunulia hata hiki kizima.
Eh babu. Hapana babu, si tumbo lipate kitu tu baba.
Sasa hivi ya kupumua tu yani ya sasa hivi wamaanisha hii ya kupumua tu.
Tukifika huko majuu baba, chakula mpaka utabeba.
Naam.
Wewe si unapaki hii bagi lako, mimi nalijua hii.
Yaani tuanzie kwenye hii bag wailielewa hii. Hii bag mambo.
Fanya hivi.
Naam.
Kwanza ukitafunanga ndizi, tutafute mambo mengine mbele mbele.
Naam. Tukiendanga.
Si nikwambia ukichana mimi nataka sasa, si nikwambia napanga.
Njaa mimi kaona karekebika yani toka ile masiku ile.
Kwambia, ile siku nilimwambia ukisiti tena kufanya hayo maneno.
Ah, mimi sasa hivi mimi kaona kijana karekebika huyu. Naam.
Hesabu kuhesabu.
Naam.
Haya mandizi ndalipa na ndalipa tapu tapu. Mweleze mama anajua.
Sasa mama yani aonga sasa hivi naona tu mipango yako yani ni mandege kule angani yani.
Hata kama analia madeni. Lakini babu nikuulize kitu babu.
Niulize sasa hivi.
Pale Mombasa sasa pale majini pale.
Yaani wengi wao majini. Sasa hivi wanifahamu.
Wenyewe basi.
Yaani wale unapoenda baharini pale unaona wengi wako kule katikati.
Babu mimi
Hao sasa hivi waabudu.
hata Diamond. Hata Diamond jini ule.
Diamond mwenyewe katoka.
Twende baba.
Sasa hivi twende.
Haya twende.
Fresh kabisa.
Twende twende babu, leo tutaenda kwangu.
Yaani kwako.
Ah, unajua mambo kawaida ni huko.
Huko huko kwako huko.
Twende baba.
Hamna shida fresh.
Semaje?
Anko. Sasa mimi nataka kukuuliza. Sasa babu analala leo kwetu pia?
Uliza uliza. Babu. Babu rafiki yangu bwana kutoka kitambo, wewe na wewe ni nini? Kwani hutaki anataka lala wapi tena leo?
Anko, wewe amezoea.
Ametoka Mombasa leo tena unataka lale wapi bwana?
Yeye amezoea akitoka Mombasa hapa ndo mahali pa kulala.
Sasa wewe fanya hivi. Aje tumpe leo. Kesho. Kesho kutwa. Tumwambie babu uondoke.
Anko, mimi leo nilikuwa nataka ikuwe funzo kwake.
Kwa nini?
Nilikuwa nataka tumnyime mahali pa kulala.
Ah bwana wewe bwana wangu, acha sikiza nikwambie bwana, babu rafiki yangu kutoka zamani bwana.
Rafiki yangu sana, hata siwezi nikasema kitu. Babu rafiki yangu. Fanya hivi. Wacha alale leo.
Kesho tu.
Waza, kesho, unaona kesho tunamwambia we fanya hivi. Wewe babu ondoka, tumekusaidia vya kutosha.
Ya kutosha.
Haya, si ndio?